Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tunaenda kuangalia ndoto au maono 7 ambayo yanaonyesha ishara kwamba upo kwenye mapambano mazito ya kiroho na maadui wa karibu yako au na watumishi wa karibu yako lakini ambao ni waongo. Kuna watu leo wana mme, mke au watoto au baba, mama au ndugu waongo, lakini pia wengine wana watumishi wapo kwenye madhabahu ambazo ni za uongo, za kishetani, ambazo haziwatakii wale watu wema. Kwa hiyo Mungu anawaonesha ila kwa sababu hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Kumbuka neno la Mungu linasema Hosea 4:6, watu wa Mungu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa ya kiroho. Kwa unapopuuza ndoto, unapopuuza maono, ina maana unapuuza sauti halisi ya Mungu mwenyewe. Ndio maana ukiona kwenye kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajari katika ndoto, katika maono, katika usingizi. Unapomjia mtu kitandani, Mungu ndipo anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Lakini si hilo tu, ukifuatilia pia kwenye kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6 mpaka wa 9, anakwambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye waziwazi, yani mdomo kwa mdomo, na umbo langu ataliona. Sasa kuna wakati tunakutana na watu ambao si sahihi kwenye maisha yetu, na hichi kitu Mungu amekizungumza kwenye kile kitabu cha Mathayo 10:34 mpaka 39, lakini pia kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 12 mstari wa 49 mpaka 53, akisema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake, lakini pia ni mtu wa karibu, na hao ndio unakuta wanalenga kutumaliza kwa sababu ni watu wanaotujua vizuri. Kwa mfano watumishi ni watu ambao tupo nao karibu na tunawaheshimu, tunatoa sadaka kwao, tunaomba kwao kwenye madhabahu zao. Kwa hiyo kama ni madhabahu ambazo si za Mungu, ina maana tunajiunganisha na mashetani na majoka na roho chafu ambazo zinaendelea. Lakini kama ni watu wa karibu, ni ndugu, jamaa, marafiki, kwa pia tunajikuta tunakuwa karibu nao. Kwa hiyo wale watu unakuta kipindi tunazaliwa vitovu vyetu, au kipindi tunakuwa wana access, wengine tunakula vyakula vyao. Kwa hiyo wachawi wa hivyo au watu wabaya wa hivyo, maadui wa hivyo ni watu hatari sana. Wengine wapo kwenye madhabahu wanalishwa vyakula madhabahuni, au wanalishwa vitu tofauti tofauti, au wanapewa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo wanajikuta pia wanaunganishwa kiroho, na unajikuta umemilikiwa, unatekwa na unaanza kuibiwa. Sasa unapoanza kuona ndoto hizi, jua Mungu anakujulisha uwe tayari kujiengua au kujitenga na kuwa makini na wale watu au na hizo madhabahu, kwa sababu tofauti na hapo utaangamia. Ukisoma Yohana wa kwanza 4:1 anakuambia usiamini kila roho, bali zijaribuni roho zote uone kama zimetokana na Mungu, maana manabii wa uongo wameongezeka, walimu wa uongo wameongezeka, lakini pia na ndugu wa uongo wameongezeka, hata wapenzi wa uongo na wao wameongezeka. Ndoto ya kwanza ni ndoto unapoona unapambana na ndugu au unapambana na mtumishi wa Mungu, labda kwa bunduki, kwa risasi, kwa fimbo, kwa miti, kwa visu, kwa namna yoyote, na yule mtu unakuta anataka kukuua, au wengine kabisa anakuchoma, au wengine. Sasa ukiona amekudhuru, basi jua umeshindwa. Lakini ukiona umemshinda, umekimbia, au umemshinda ukapambana naye ukamshinda, ina maana una nguvu kiroho. Kwa hiyo uzidi kumwomba Mungu na kupambana. Ukiona umemkimbia, ina maana yule mtu bado anakufuatilia na anataka kuja kukumaliza. Kwa hiyo lazima uwe makini. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yeremia 1:18 mpaka 19, anakuambia watapambana na wewe lakini hawatoshinda, watapigana na wewe lakini hawatoshinda. Sasa ukiona wameshinda, awe ni ndugu yako, awe ni baba yako, mama yako, ndugu yako, mke wako, mume wako, au mtumishi wa Mungu, basi jua ni hatari. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7 anakuambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17 anakuambia Kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi wowote unaonena lolote utahukumiwa kuwa ni mkosa. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yeremia 1:10 anakuambia Mungu amekuweka juu ya falme na mamlaka ili ung'oe, uharibu, uvunje na kuangamiza. Kumbuka vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa roho. Soma Waefeso 6:10 mpaka 18 na wa Korinto wa pili 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Kwa hiyo hiyo ndoto usipuuze. Ndoto ya pili, unashangaa unaibiwa na ndugu au na mtumishi wa Mungu. Unaibiwa nini? Unakuta unaibiwa nguo ya ndani, unaweza kuibiwa begi, unaweza kuibiwa gari, au unaweza kuharibiwa kitu chako chochote na mtumishi au ndugu yako au mtu yeyote wa karibu au rafiki. Ukiona hivyo si kitu cha kupuuza, ina maana Mungu anakuonya juu ya yule mtu, hata kama unamuona kimwili ni mtu ambaye uko naye karibu, unamuona ni mtumishi au unamuona ni ndugu, lakini wale watu ni watu hatari, ni watu wanaofuatilia kukuangamiza, ni watu ambao wanataka kukumaliza. Kwa hiyo usipostuka ukawa tayari kujitenga na wale watu au kuweka mipaka kwenye maisha yako, ina maana utakuwa ni victim na watu watatumia maisha yako. Kuna watu wengi leo maisha yao yanatumiwa na watumishi ambao ni wa uongo. Kuna maisha ya watu wengi leo yanatumiwa na ndugu zao, maadui zao, au watu wao wa karibu au marafiki zao. Kwa hiyo usipostuka ukawa tayari kujua siri za kiroho, ina maana utakuwa ni victim kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ndoto ya nne, ndoto unashangaa unaona joka au mbwa anakufukuzia, anatoka kwenye madhabahu ya huyo mtumishi, au unaona kwenye mtumishi pale madhabahuni kuna joka, au unaona giza, au unaona yuko uchi. Haya yote ni mambo machafu ambayo yanaendelea kwenye hayo madhabahu na kwa huyo mtumishi. Wengine unaweza ushangae labda anaiba nguo yako ya ndani, yupo madhabahuni, au ni ndugu yako, unaona kila wakati joka, labda ni ndugu, au ni unaona makahaba yanakufuatilia, ni ndani yako ya nyumba, au unashangaa ni madhabahuni pale, ya maana si sehemu salama. Tano ni ndoto unaona watu au watumishi au ndugu au marafiki wanatuma watu ili wakuangamize au wakudhuru, labda upo maeneo ya kanisani kwake au upo eneo la nyumbani kwako, basi kuna watu hao lazima uwe tayari kuomba ili Mungu awafunue. Kama ni kanisani au madhabahuni, basi jua huko unakosalia, ina maana si sehemu salama. Lakini pia kama ni ndugu yako, lazima uwe makini sana. Kama ni ndani ya nyumba yako, ina maana kuna watu upo nao karibu, au kama ni kitandani, basi jua watu ulionao ndani, kama ni mme, ni mke, ni ndugu yako, basi ni watu hatari. Sita ni ndoto unashangaa unatanguliwa na kuvutwa, usipokee tuzo, au usifunge goli, au usipande ngazi, au usipande mlimani. Na unavutwa na nani? Labda na mtumishi anakutangulia au anakuvuta, au ni ndugu yako, au ni rafiki, au ni mwenzi wako. Basi jua huyo mtu ni mtu ambaye hataki ufanikiwe, hataki upige hatua, hataki upate matokeo. Kuna watu leo kwa sababu wapo kwenye madhabahu fulani, leo wamekamatwa kiroho na kimwili. Wengine wameibiwa nyota zao, wengine wameibiwa huduma zao, wengine wamekamatwa kwenye ulimwengu wa roho, wanatumiwa wao bila kujua na wale watu. Kwa hiyo usiposimama ukawa tayari kujikomboa kutoka kwenye hiyo mikono ya watu hatari, labda ni ndugu au ni mtumishi, basi utazidi kuwa ni mhanga, na mwisho wa mwisho utakosa baraka, na mwisho wa mwisho unakuwa ni mhanga, na unaweza kuja kwenda jehanamu ya moto. Lakini pia saba na mwisho ni ndoto unaona unauliwa na mtumishi au unaziniwa na mtumishi, au unashangaa kahaba, mtumishi anageuka kahaba, au ndugu yako au mtu fulani anataka kukuzini madhabahuni. Basi jua yule mtu ambaye anataka kukuzini madhabahuni, basi jua ni ametumwa na shetani na ana roho za majini mahaba na ana roho za makahaba. Ina maana ni mtu ambaye hamtumikii Mungu bali anamtumikia malkia wa mbinguni au miungu mingine ya kishetani. Kwa hiyo uwe tayari kujua, kufahamu, kuelewa na uweze kuepuka na kila mashambulizi yoyote yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Kwa hiyo unapopuuza ndoto, unapopuuza maono, unapopuuza sauti ya Mungu kwenye maisha yako, ina maana kibaya kitakukuta na hautakuwa na namna ya kufanya. Lakini unaposikiliza, ukachukua hatua, ukajitenga na wale watu, au ukaweka mipaka, ukawa tayari kusimama na Roho Mtakatifu na kuwa tayari kupiga vita ya kiroho na kupambana vita ya kiroho na kuamka saa 6, saa 9 za usiku, saa 8 za usiku, ukapambana na ukaomba na ukajitenga na kila madhabahu na kuamua kusimama na neno na Roho Mtakatifu na kuambia Mungu akufunulia madhabahu sahihi au akutenge na watu wasio sahihi, utazidi kuwa mhanga. Naitwa Apostle Johannes, nawapenda.
Jesus name, shalom.